Habari hii inatokea mkoani Arusha, jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skule Babas. Unachokiona mbele yako ni gari inayoshusha vitu. Sio kwamba hawa ni wapangaji wapya, hapana, hawa ni wamiliki wa nyumba hiyo ambao unaiona hapo. Tuliripoti kama ni mfuatiliaji wa Global TV kuhusiana na familia hii inayoishi katika nyumba hii ya Mr. Fulgence Gervas, anaishi maeneo ya mtaa huu wa Sokoni Wani, na tulieleza kwamba familia hii ilitolewa kimafia kwenye nyumba yake baada ya mtu ambaye aliwaazima kiasi cha fedha milioni 50 na familia hii ikashindwa kurejesha na ilikuwa ikidaiwa na benki. Sasa katika maelezo ya awali familia hii ilidai kwamba huyo mtu aliwakopesha kiasi cha fedha milioni 50, walikubaliana kwamba watakaposhindwa kurejesha kiasi hicho cha fedha milioni 50, basi kuna eneo ambalo lipo pembeni mwa nyumba hii litauzwa ili huyo mtu apatiwe kiasi chake hicho cha fedha. Makubaliano hayo yaliwekwa katika maandishi na kukabidhiwa hati miliki ya eneo hili ambalo pia ndani yake pia kulikuwa kuna hii nyumba ya kuishi. Sasa kilichotokea ni kwamba yule mtu baada ya familia hii kushindwa kumlipa hela hiyo kwa mkupuo, kwa maana alikuwa anampa kwa awamu, mara mwisho alimpa milioni 15 ambazo inadaiwa kwamba alizikataa. Sasa baada ya kushindwa kulipa kwa mkupuo, kwa sababu ana hati hiyo ambayo ina nyumba pamoja na eneo ambalo wao familia walihitaji kuliuza ili wampatie fedha hizo, akakataa kuwapatia hati hiyo na akaja kuwatoa hapa akiwatumia mawakala ambao ni madalali, na akawatoa kihuni kwa maana ya kuwadanganya kwamba anaruhusa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya kufanya hivyo. Na mkuu wa wilaya ndugu Saidi Mtanda, mkuu wa wilaya Arusha, alikanusha kwamba yeye hahusiki kwa namna yoyote katika kutoa kibali ama kuhusika kisheria kumtoa mtu yoyote, labda mahakama hiyo imeamua hivyo. Na akaeleza kwamba hao ambao walieleza kwamba yeye amewapa kibali waeleze vizuri ni nani ambaye amewatuma na wasitumie jina lake kudanganya. Sasa leo hii tunaona baada ya kuripoti ile taarifa ambapo mke wa Fulgence Gervas alikuwa akilalamika, leo hii vitu vinaingia hapa ndani na wao wanadai kwamba serikali ndio iliyosaidia kurejea hapa, na hiyo imetokea baada ya viongozi wa serikali kuiona taarifa ya kunyanyaswa kwao kupitia Global TV.
Kwa majina naitwa Amanda Fulgence, niko mtaa wa Sokoni 1. Mimi ni mwananchi wa Sokoni 1 ambaye nilivamiwa nyumbani kwangu siku ya Ijumaa. Nimekuja kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Mama Samia kwa kusikia taarifa kwenye vyombo vya habari na kutukimbilia kwa upendo wa hali ya juu kwa kupitia vyombo vya serikali na jeshi la polisi. Pia naishukuru jeshi la polisi, baada ya kusikia taarifa hizi waligundua ni uonevu mkubwa tuliofanyiwa, wakatukimbilia na kutupa amani katika familia yetu. Pia tunazidi kuiomba serikali ya Mama Samia kupitia jeshi lake la polisi, RPC wa mkoa, waendelee kutupa ulinzi katika familia hii, maana bado tuna uhitaji mkubwa sana wa amani kwenye hii familia. Pia tunaomba jeshi la polisi na serikali ya Mama Samia iweze kufuatilia wale wote waliofanya unyang'anyi na ukatili mkubwa kwenye hii familia, waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, waingizwe kwenye vyombo vya haki ili sisi tuweze kupata haki zetu, kwa sababu ni vingi vimeharibika, tumedhalilishwa sana, tumeonewa, kuna fedha zilizopotea ndani, na bado naliomba jeshi la polisi kwa sababu kila nikiangalia vitu vyangu vinazidi kupotea, kila nikiangalia vitu vyangu vimezidi kupotea. Ni vitu vingi vimepotea, vimeharibika, vimevunjika. Yaani kweli nina uharibifu mkubwa sana wa mali zangu. Hatuna matumaini tena, lakini tunaamini kupitia serikali ya Mama Samia itatusaidia jambo hili. Pia tunaishukuru Global TV kuripoti hii taarifa hadi serikali imeweza kuiona na imeweza kunisaidia. Nashukuru jeshi la polisi, nashukuru RPC wa mkoa kwa kutoa jeshi la polisi kuweza kunisaidia. Na pia naishukuru Global TV tena kwa mara nyingine. Asante.
Kwa majina naitwa Bwana Fulgence Gervas, ni mkazi wa Sokoni 1 Arusha. Kwa kweli mwandishi, kuna jambo lilitokea jana nyumbani nikiwa nimetoka, walikuja madalali wanajiita madalali Magwembe Auction Market kwa ajili ya wakatafuta mke wangu na kumuuliza wapi nilipo. Kwa hiyo wakaanza utaratibu wa kutaka kutoa vitu nje. Baada ya kutoa nje, mke akanipiga taarifa, akanitumia taarifa kwamba Kuna watu wamekuja nyumbani wanafanya zoezi. Kwa hiyo nilivyokuja nyumbani niliwauliza kwamba je, mna kibali cha kufanya jambo hili? Wakawa hawana kibali, lakini wanasema kuna taarifa kutoka juu. Kwa hiyo nikauliza mimi utaratibu ninaojua ni kwamba lazima uwe na court order ya mahakama ili uweze kufanya jambo hili, na mimi mwenyewe sijapewa notice ya yoyote. Kwa hiyo baadaye nikajua kwamba hao watu wamekuja kwa ajili ya wezi, nini kama wezi wamenivamia. Walikuja vijana zaidi ya 30 ambao wengi ni waizi tunawajua huku mtaani, wakaanza kuleta fujo, tukasukumana kwamba ninachohitaji mimi ni document, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinatembea kwa document. Kwa hiyo nikawauliza, walivyoona kwamba nauliza maswali ambayo ni ya msingi, wakaanza kuniletea fujo na wakapiga simu kwa askari wadogo hao wanaotembea na bodaboda mtaani huku, wakaja wakanishika kwamba mimi naleta fujo. Kwa hiyo walitumia kigezo hicho kwa hao maaskari ambao sio waaminifu, wakaniweka kituo cha Unlimited Polisi, na baada ya kuniweka wao wakaendelea na zoezi lile la kuendelea kutoa vitu nje. Lakini baada ya kutoka polisi kupata dhamana, nikafuatilia nikaenda Central Police, nikaonana na OCS akanisaidia. Baada ya kunimueleza, kwa kweli OCS namshukuru sana, amenisikiliza na nikampa kilichotokea. Basi akanipa askari wakuja kuangalia hilo jambo na kuwasikiliza, kujua kama pana ukweli au wana document yoyote. Kwa hiyo tulipofika nyumbani wale askari, wale jamaa wakakimbia ambao wanajiita Majembe Auction, Magwembe. Wakakimbia baada ya kuona askari. Basi mkuu wa kituo OCS akanipa namba zake na akaniambia kwamba lolote litakalotokea niwajulishe. Sasa kwa hiyo kujua kwamba askari wameingilia, askari wakubwa RPC na OCS hawakuweza kuja tena kwenye eneo hili. Imeonekana kwamba sasa hivi wanasimamia haki, na naomba sasa, kwa sababu waliokuja nyumbani kwangu wameniibia vitu vingi, walikuwa wengi ni waizi wa mtaani, wameiba kila kitu na hela zilikuwa ndani, wameharibu vitu, wameniharibia vitu vingi sana, kwa sababu vitu vingi walikuwa wanarusha, hawakuwa waweke kwenye utaratibu. Kwa hiyo na kwa sasa naendelea kufanya tathmini ya vitu vyangu vilivyoharibika, nitaorodhesha vitu vyote vilivyoharibika na niombe tu serikali na polisi wanisaidie kuhakikisha kwamba naendelea kupata haki yangu kwa wizi, niseme ni wizi uliofanyika kwenye nyumba yangu.
Kwa majina naitwa Mama Day ama Glory Martin, ni dada yake na Amanda Fulgence, natokea Moshi. Huyu ni mdogo wangu ambaye ameolewa hapa Arusha, anaishi hapa Arusha kwenye nyumba yake. Juzi alivamiwa na tukatoka tangu Moshi kuja kuangalia, lakini tulikuta wameshachukua vitu, wameshafanya vurugu za kila aina. Nashukuru pia Global TV kwa kutukimbilia na kutoa taarifa nchi nzima, kiasi kwamba imekuwa ni msaada wa haraka kwetu. Mungu akawabariki sana. Kwa kweli wanafanya kazi vizuri, tunawaheshimu sana na tumeona muonekano wao wa kazi mzuri. Mungu akawabariki sana. Tunashukuru pia maskari wetu, jeshi la polisi, kwa kutuwezesha hata kufikia mahali kama hapa. Wamekuwa wametujali, tunawapa pongezi sana. Mungu akaendelee kuwabariki katika kazi zao.
Kwa majina anaitwa Martha Valerie. Huyo aliyefanyia hiki kitendo ni shangazi yangu. Kwa kweli inasikitisha. Tena ukiangalia huu ni mwezi wa wanawake, alafu mwanamke anadhalilishwa kiasi hicho, kwa kweli inaumiza. Mimi nashukuru sana Global TV na wengine wote waliohusika kwa namna moja au nyingine mpaka hapa alipofika. Tunashukuru sana hata serikali ya Mama Samia. Najua Mungu atatenda haki na serikali au mahakama inaweza kuchukua haki, hatimaye huyu mama atapata haki yake. Kwa sababu kama hata ni madeni kuna hatua za kuchukua na sio kumvamia mtu na kuja kufanya fujo. Asanteni.